Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi wa kheri na ewe mwenye kupenda mambo mema popote pale ulipo na kuamkia mamkizi mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu nyote mnakumbuka ya kuwa majuma kadhaa yaliyopita tulimleta kwenu mtoto tuliyemkabidhi kiasi cha shilingi 500,000 kwa mama yake kwa ajili ya kuanzishiwa matibabu. Huyu ni mtoto yule mlemavu wa shingo. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu walioguswa na hali za mtoto huyu wakaamua kuchangia kile walichojaliwa na Mwenyezi Mungu katika matibabu, tunashukuru. Mtoto huyu ilishindikana kutibiwa katika hospitali za mkoa wa Tanga na mkoa wa Moshi, hatimaye akaletwa Dar es Salaam aje katika hospitali ya CCBRT. Ndugu zangu, tunashukuru mtoto amefika Dar es Salaam na tayari amekwisha anza kliniki ya CCBRT, na hivi tunavyosema, alhamdulillah, mtoto ameanza matibabu na ana dozi kamili ya kutumia, lakini pia mama yake amepewa program maalumu ya kumfanyia mtoto, bila kusahau ya kuwa kila siku mtoto anahudhuria hospitali kwa ajili ya kufanyishwa mazoezi. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tunarudi tena kwenu kwa maana mahitaji na uhitaji umekuwa mkubwa na gharama za matibabu zimekuwa ni kubwa zaidi, na hatuna kwengine pa kukimbilia ila kwenu. Kama tulivyokuja mara ya kwanza mkatupokea, basi tunaomba ndugu zangu mtupokee tena kwa ajili ya baadhi ya mahitaji yanayotakiwa kwa mtoto huyu. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, mtoto huyu anahitajika apate kiti maalum kwa ajili ya kumnyoosha shingo lake, lakini kuna baadhi pia ya madawa yana gharama kubwa, nayo pia yanahitajika. Takribani dawa zinafika 180,000, lakini bila kusahau gharama za nauli, kwa sababu alipofikia dada yetu ni sehemu palipokuwa mbali zaidi na hospitali ya CCBRT. Kama mnavyofahamu, kutoka sehemu inayoitwa Cheka Kigamboni mpaka kufika CCBRT ni sehemu ambao pana umbali mkubwa na analazimika kutumia pesa nyingi.
Nashukuru sana Watanzania wenzangu waliokuwa wa nje kwa ile pesa ambayo mlionipa 500,000 ile. Nimeenda Tanga hospitalini kule imeshindikana, nikapewa transfer ili nirudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam na changamoto ambayo niliokuwa nayo, kwa hiyo ile pesa ilikuwa haijatosheleza. Na nashukuru na mwanangu kashaanza kliniki, bado kiti tu 120,000 na anatumia dozi za mwezi mzima. Na hapo walisema watatupangia na yani kwa kila siku twende ndani ya siku 5 kwenda kwenye mazoezi inabidi utoe 20,000 ndani ya siku 5 100,000 kwenye mazoezi peke yake. Nauli bado, nauli kama 50,000, kula bado. Umeona? Kwa hiyo hapo katika ile pesa mlionipa na changamoto ambayo niliyopata ile katika mzunguko kwenda Tanga kurudi Dar es Salaam, kwa hiyo ile hela haijatosheleza ya kwenye kiti. Kwa hiyo hapo kuna siku 2 bado hatujazimaliza za mazoezi ili tupangiwe kama kwa mwezi au kwa miezi miwili. Mnibebe kama mlivyonibeba mwanzo ili mwanangu aendelee na huduma. Mimi ndio baba, mimi ndio mama, na mwanangu nasomesha sekondari. Na mwanangu nasomesha sekondari, sijui huko anakula nini. Mimi ndio baba, mimi ndio mama, na pia naye katelekezwa na baba yake. Naomba Tanzania, naomba mnisaidie, waliokuwa nchi za nje wote, naomba mnisaidie. Na nashukuru kwa mwanangu kwa sasa hivi anaendelea vizuri, na kutokana na yale mazoezi anayofanya fanya. Kwa nilikuwa naomba msaada, mniendelee kunisaidia tena.
Allah akutieni nyoyo za huruma na nyoyo za imani, na tuguswe na hali za dada huyu na mtoto wake. Allah ajalie haya mtakayoyatenda na mtakayoyatoa yakawe katika mizani ya mema yenu siku ya mwisho, siku ya Kiyama.
Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri itajiri. Taala jaliana kupima imani, nyamaza kulia isi Kushinde mtihani,